Karibu katika ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unasema tumsikilize Mwokozi wetu Kristo Yesu aliye hai leo. Wahubiri wengi wanalikwepa Agano Jipya au nyaraka za mitume, wanabaki kutufananisha na akina Danieli, Daudi, Yusufu, Hana, Ibrahimu, Musa, Yeremia, Samueli na kadhalika. Hao walitakaswa dhambi kwa damu za wanyama, na amekuja aliyemwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zetu. Ni kwa nini tumeshindwa kumfuata yeye? Hivi hatuwezi kufanya huduma kwa kutumia Agano Jipya pekee ambaye ni Kristo Yesu mpaka turudi kwa akina Meshak na wenzake? Mbona Yesu alifundisha mambo mengi tu pamoja na mafundisho ya mitume? Kwa nini tusiyafate hayo tukaachana na hii shughuli ya kulishona upya pazia la hekalu? Au alichofundisha Yesu na mitume hakifai kwa mafundisho mpaka tuchanganye na habari za akina Goliati? Yesu mwenyewe anasema Agano la Kale lote lilikuwa linaandaa ujio wake. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 27 na mstari wa 44 hadi 45, au ukisoma sura yote ya 24 utaona Yesu akizungumza mwenyewe kwamba Agano la Kale lote lilikuwa linaandaa ujio wake. Sasa kama aliyekuwa anazungumziwa ameshakuja, kuna haja tena ya kusikiliza wazungumzaji badala ya kumsikiliza muhusika Kristo Yesu? Wahubiri wote, Yesu anatosha. Tufuate alichoagiza yeye, kitatusaidia pia. Mungu awabariki. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani.